Kwa majina inaitwa Kugwae Gabriel, ni mkimbizi kutokea Kongo, niko mkambi ya Rwamwanja Refugee Settlement. Nienda kujifunza masomo kufini chache, masomo ya ulimaji. Nilimaliza miezi 6 na niko najifunza masomo ya ulimaji. Alafu wakanipatia certificate, nikarudia kunyumba, nikaikara, nikajiuliza kazi gani naweza nikafanya kusudi nipate pesa nijisaidie. Kwa hiyo kwa sababu Kufini Church nilijifunza masomo tofauti ya mingi, ndio nikaamua kwenda kulima tomati na kabeji na matunguru na vingine. Kwa hiyo nikaenda nikatafutia shamba, hiyo shamba nikaikodi kusudi nipate fasi ya kulima. Nikaanza kulima matomati na makabeji. Lakini kwa bahati nzuri nilikuwa hapo pembeni kulikuwa kikundi, na hiyo kikundi inafuga masamaki. Nikaiomba kusudi nipate gisi naweza vomelea mimea yangu ya matomati. Alafu wakanitikia, nikaanza kukuwa nakamata mai na kwa navomelea hizi matomati zangu kama vile mnaviona. Shamba yangu ikaanza kwa inakuwa ya mzuri kwa sababu nilikutana hapa Rwamwanja watu ya mingi wanalima sana mihindi, na hii mihindi unakutana soko ni ya kidogo na hakuna pesa. Kweli nilipata faida kwa hii matunguru na matomati yangu kwa sababu nilikuwa nauzishaka ninapata pesa na kila kitu kinaendeka mzuri kwa sababu anapata wa customer. Ila niko na shida kwa sababu fasi yenye kuko mabitoro hapa Rwamwanja ni za mingi, ni ya kabambi sana mafasi yenye kuko mabitoro. Kwa hiyo na lengo yetu ni ya kwamba wa vijana wote tujiunge na ile kikundi yenye inafuga masamaki na wengine wa vijana kusudi tupanue fasi yote huko ndani mabitoro, tukwe tunapanda tupande matomati na makabeji tupanue kusudi Rwamwanja tupiganishe kwa sababu kuko ukosefu ya chakula, watu wanakula vibaya. Kwa hiyo hiyo ndio lengo yetu ambapo tupanue tupande matomati na makabeji fasi yote Rwamwanja kusudi kila mtu mwenye yuko Rwamwanja apate samaki na pia apate tomate akule vizuri. Na tunapangilia bikiendeka vizuri, tunaweza fanya factory, na hii factory tunakuwa tunatengeneza hii matomati yetu tunaitengeneza inakuwa sauce tomati, mtu anakuwa anakula sauce tomati iko na mzuri, iko ya mzuri, na pia anapata samaki kwa bei ya kidogo. Tukiambatana pamoja na wengine wa vijana tunafanya kikundi ambapo itakuwa inatumika kila siku kwa kupiganisha umasikini.